Kulikoni mpaka unaamua kufanya hivi?
Yaani mwanangu, ni bora ungekufa tu mwanangu. Yaani si kitu gani ambacho kimekuokoa wewe? Yaani mwanangu unajifikiria kujiua kabisa na kabisa unataka ujue. Hamna matatizo ambayo mtu anafaa kwamba jiue. Huyu hapa mwanangu anatania, atuzingua kwamba tumekimbia sisi bure afu ujinga ujinga wako hapo. Achana naye huyu bwege huyu. Wewe.
Una matatizo gani mpaka unachukua hatua hii?
Omi. Hamna matatizo yote ambayo mtu atafanya jiue. Huyu hapa anazingua anakuambia tumekimbia sisi kule bure, yani mwanangu utanirudisha mwanangu niko toka mwanangu, umesikia? Utanirudisha niko toka. Hamna matatizo sasa mtu ujue, utajua matatizo gani? Watu watamani kuishi afu wewe kijana mzuri tu umenenepa afu unachukua jukumu juu wewe. Yaani wewe una akili mwanangu mpumbavu. Mimi najua una akili kumbe una akili wewe.
Kaka, hebu tuambie kwa nini umefikia uamuzi wa kujinyonga?
Tamaa gani hizo kaka? Nataka kwenda sawa.
I hear the flowers kinda crying loud, the breeze is sounding sad. Oh no, tell me when did we become so cold and empty inside? Lost away
Niambie mwana.
Fresh bwana.
Upo?
Poa ipo bwana. Vipi bwana?
Poa, kawaida. Nimerudi.
Haujaje mambo yako?
Nimerudi ndugu yangu. Mbona uonekaniki?
Mama mwanangu pilika pilika sijui bwana natabika bongo hapa mwanangu. Eh mwanangu.
Mimi nimerudi ndugu yangu, niko mitaa hapo nyuma tu.
Hapo kati.
Sio mambo South ndio nimerudi ndugu yangu. Eh?
Acha mwanangu wewe. Nipe za huko bwana.
Maisha, nikupe nini wakati unaona nilivyo?
Acha maisha yako bwana. Ah, jamaa mambo
Kawaida ndugu yangu. Mihangaiko unajua kule.
Shuleni yani mwanangu nipo vile vile.
Ba mimi ndo nimerudi. Kabisa ndo nyumbani, mimi niko jirani tu.
you for another chance. And let's pray for the beautiful world I share with you.
Joyce siku hizi anavyojishaua, mtu hadi unaona kichefuchefu kwenda nyumbani kwao.
Anacholingia kikubwa ni?
Kisa kakae katoka Mtwara.
He? Katoka Mtwara? Hajui kama sisi tuna kaka yetu katoka South eh?
Naona hajui sasa cha kufanya. Ndio tunamuita kaka yetu sisi na kakake kama surprise.
Umeona mdogo wangu?
Jambo. Hamjambo wote.
Shikamoo kaka.
Marhaba.
Heri, safi. Shwari.
Vipi mko poa?
Poa kaka.
Mbona hivyo mjachangamka? Sipendi bwana. Wifi yenu hamjamchangamkia. Kumbatie, mbona mmezubaa? Kila kitu kiko fresh.
Ndio kaka.
Mmekula?
Ndio shashi.
Kila kitu nimetia ndani ya friji. Sipendi yani mkaekae kinani. Sio kile sipendi kujaribia. Mko fresh.
Ndio.
Hakuna tatizo. Hakuna.
Tatizo.
Tatizo. Sikilizeni, subiri. Nendeni na wageni wangu wa muhimu sana, nataka tuongea baadaye kusoma tatizo. Nendeni, hawa wadogo zangu nendeni.
Kaka naye
Kwa kaka utusaidie.
Baadaye. Wewe nini sasa? Eh bwana, jisikieni mko nyumbani, karibu sana.
Asante sana.
Maisha mwanangu, maisha noma. Yaani mimi hapa naacha dogo zangu au sio? Na Ukumbezi na nyumba, Masaki na nyumba, na magari.
Sauzi kwenyewe na mjengo kule.
Bwana kumtamanisha mwenzie.
Kweli. Namfundisha maisha. Afight, asiliziki na maisha ya Kitanzania. Sauzi noma ndugu yangu. Si unajua mimi nilivyoondoka hapa. Yaani sikuondoka ile kuiba sijui nini, nilijichanga changa nikaondoka. Sauzi siombe ufike usiku. Ufike usiku, usiombe kabisa ufike usiku. Yaani ndio leta umepelekwa afu umefumbua macho hapa. Ukifanya hivi New York.
Ah. Acha wewe.
Kwa kule ndugu yako. Kwambia kweli, Sauzi acha, kila kitu kiko kule. Kila kitu cha thamani unachokijua wewe kiko kule.
Bwana.
Watu wanafanya mambo yao. Ndugu yako mimi nilipofika tu pale. Kuna kihoteli fulani, unajua kile kwa kule kihoteli, kwa huku bonge la hoteli. Pa, nikaekwa video video kwenye swimming pool nini nikalowekwa.
Ah.
Dakika 10 tu. Uchafu wa kibongo wote umeisha.
Yeye kibongo bongo wote umeisha. Bongo bongo wote umeuacha wewe.
Wote nimemwacha mule. Kutoka pale mwanangu mpya.
Ah.
Una uhakika kama
Mpya. Hamna usizubaya, wajiachie. Waagize wanachokitaka. Sitaki mzubai zubai. Umenielewa?
Kwa maana kwamba kati ya hawa watu hamna mtu ambaye anajua anatuelewa.
Okay. Bwana. Niambie.
Poa ndugu. Mguu uko kwa kwako.
Dai bwana, mimi natoka out hapa, mchumba na out hapa, ndugu zangu. Na mchumba au nawapeleka out.
Niko na shida bwana.
Da. Bwana utanicheki baadaye. Sasa mimi naenda out, sio siri.
Poa.
Au sio? Nicheki, akisha nicheki.
Poa, ndakucheki bwana.
Sawa?
Poa poa.
Ha? Poa poa.
Jaki rafiki yake na Jordan si unampata?
Ah, yule mchizi nampata ya.
Yule ambaye yuko South yule.
Ndio. Ah.
Kapiga hela vibaya yani.
Kwa mchizi sasa hivi mambo yake sio pasi ndio.
Mambo yake safi.
Da, lakini mwanangu naona kama yule mwanae ananitia nguo tu, lakini hata mtaji nini. Haiwezekani wewe utoke afu mwache mwenzako hapa na anaishi maisha magumu.
Kweli unaongeshwa kweli, umeona? Mwana usumsikia anaongeshwa kweli huyo.
Sema kama vipi? Yaani labda ule mshikaji hajafanya mawasiliano na ule mchizi wake bwana, kumwambia bwana mimi nipo huko life yangu yani iko hivi. Yaani kama vipi nifanyie mpango univute, labda inawezekana hajamtonya mchizi wake, si unajua?
Hamna, yule mzembe kaka.
Umeongea kweli.
Anapenda kuletewa nguo nini hela, lakini mambo mengine ajali. Anataka ubrazameni yule.
Kweli.
Unajua kuna mtu mwingine mwanangu yani akiwa anapewa vitu vidogo vidogo tu anakuwa analizika. Yaani ule mshikaji inabidi akaze. Ushaona bwana?
Umeona?
Lakini sasa kwa mfano kama ndo analetewa pamba tu yani analizika, umeona fikiri mshikaji yani atakuvuta vipi? Yeye mshikaji anatembea sana. Ushaona bwana?
Oya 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 oya, vipi?
Inakuwaje man? Leo
Baridi mwanangu.
Fresh.
Poa.
Chakato vipi?
Poa poa.
Kama kawaida mtu wangu.
Poa.
Full kupendeza kaka.
Kawaida mimi.
Mwanao sikadondoka.
Nani mchizi wangu?
Jaki, sasa hivi naona mambo sio mabaya au sio?
Unapendeza kaka, unapendeza tofauti na zamani.
Oya, sio michongo inaleteana bwana.
Ah bwana wewe.
Nyie vipi bwana, leteana michongo?
Si unaona mambo hayo?
Ndio mambo ndio, lakini sio michongo. Mnakaa nyie watu wa kiume, mnakaa kama mna maziwa bwana.
Sawa.
Ah, toka tuko hata mzuzu sasa hivi umeota.
Bwana. Bro, sio kiivo. Kwani nini bwana tumekuja lili fresh tu.
Ndugu yangu uko mbele.
Kwani
Oya, sio michongo nakwambieni bwana. Nyie vipi bwana?
Vipi?
Kama Jaki maisha kwake na vitu vya kwake. Sasa mnakaa Jaki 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 ya vipi?
Wewe si mchizi wako lakini ule mwanangu, yule si mchizi wako.
Sikilizeni nikwambieni, ngoja nikwambieni. Wewe mtoto wa kiume, angalia msimko maziwa bure, sio mnakaa mnaponda Jaki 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 Jaki.
Ndio. Hamna nini babu wewe?
Bwana sio wapi hizo bwana wewe bro.
Sio hivyo mwanangu.
Utaishia hivyo hivyo wewe.
Sisi tunakutakia mema mshikaji wangu, sisi tunakutakia mema.
Oya, kama mnakosa shughuli za kufanya.
Utaishia hivyo hivyo ndugu yangu.
Ongea naye.
Umesikia kama mmekosa shughuli za kufanya, fanya mkakune nazi, sio
Ongea naye upige hela, utabaki hivyo hivyo tu.
Fanya mpango mshikaji wangu utoke.
Maisha yenyewe ya kibongo yako wapi?
Ukali usaidii ndugu yangu.
Acha kulizika mtu wa kiume wewe.
Achana naye. Achana naye mwache.
Mtoto mshamba yule, mtoto mshamba kashazoea.
Mshikaji mshamba sana wewe.
Achana naye. Sikia, huyu ajui wapi huyu? Anaridhika na maisha yake kibongo ya kuungaunga.
Hata mshikaji yule pale tunamwambia ukweli, ana mind, ana mind.
Sijui hata unamisi nini wa yule kaka, mimi namchukia yule.
Mbona unapoza hivi Joda?
Nipo kawaida.
Sijazoea kukuona hivyo bwana.
Hakuna bwana, nipo kawaida.
Na huko unatokea wapi sasa?
Nitoka kwa Daru hapo nilikuwa na shida.
Kila siku dalu dalu, ulienda kufanya nini?
Ah, sasa rafiki yangu jamani, nilikuwa na shida nimekwambia.
Una shida gani?
Nilikuwa na shida na pesa.
Kawaida yako nishazoea. Unataka shilingi ngapi hebu niambie?
Leo ukinipa 500,000 600.
Hela yote hiyo ya nini?
Kuna kitu nataka nifanye yake sawa kidogo.
Sina hela leo kiukweli. Labda unipe muda nitakutafutia. Lakini hiyo pesa leo sina.
Unajua kabisa kwamba wewe ndio kimbilio langu. Sasa mimi nitaenda kumwomba nani mwingine kama sio wewe?
Nimekuahidi nitakupa leo, afu hebu fikiria tumekutana uchochoroni, hiyo pesa mimi naitoa wapi?
Hii sio sababu bwana.
Jordan! Jordan! Jordan!
Vipi tena?
Jordan amekasirika, ana shida na hela afu mimi nimekosa leo sina.
Kashafanya kazi tayari anataka malipo.
Alice, unaongea nini? Kama una hela, kama una 600,000 ni azime nimpe.
Mtume hela yote hiyo. Anataka hiyo hela yote.
Ana shida nayo na ndio maana ananiomba.
Hivi wewe rafiki yangu una akili kweli? Eh? Yaani ufanye kazi umpelekee bwana hela.
Hayo sio maneno ya kuniambia. Nipe jibu moja, unanipa pesa au unipi pesa?
Sikiliza rafiki yangu, tumia akili. Ulivyo hivyo mbona uendani naye yule? Kituko.
Lakini Darisi, sio maneno ya kumwambia mwenzio hayo.
Eh? Kumbe nimwambieje wewe anahonga hela, tunafanya kazi tunahangaika na mpelekea yule hela.
Sikiliza wewe nikwambie, umesikia? Nafanya kazi mimi. Jordan nampa pesa ya kwangu mimi.
Wewe, yeye, wote hamna akili.
Sawa, hatuna akili lakini haikuhusu.
Utaishia kuhonga.
Jordan ni mpenzi wangu mimi na hujui thamani ya Jordan kwangu.
Hana thamani, mwanaume mwenyewe mchafu aeleweki, hata kutoka naye disco hafai.
Umesikia?
Wewe vipi?
Najua hujui uongealo, umesikia?
Sio maneno ya kumwambia mwenzio.
Eh?
Usiongee maneno kama hayo bwana.
Nisiongee kwa sababu gani? Anahonga hela, tunatafuta hela.
Si mpenzi wake sikampenda yeye mwenyewe.
Anampenda kina anahonga hela, tunatafuta hela. Hebu ishia huko.
Si mpenzi wake sikampenda yeye mwenyewe.
Hebu jichanganye.
Jamani, sio maneno mazuri hayo.
Unajua nitakudunda. Nitakudunda sasa hivi. Unajua unakuja kuniumiza mimi kazi yako ya ajabu hiyo. Hasa unanikuta mimi nimekaa na niweka vijiti masikioni ndo nini hivyo?
Sio kijiti bwana, ni jani.
Hata kama ni jani. Niambie, umeenda tusheni hujaenda?
Basi dada, naomba unisamehe nimekosa.
Sipendi ujinga, umenisikia? Sipendi ujinga hata kidogo.
Basi dada, lakini kila nikirudi nyumbani dada, kila siku makelele, kila siku makelele. Angekuwepo kaka, mimi sidhani kama ningekuwa napigiwa kelele namna hii. Umezidi bwana. Kila siku makelele, kila siku makelele.
Kwa hiyo wewe unanichukulia kuwa sijakubutua, nitakushika siku nikufumue.
Bwana.
Wewe jifanye jeuri hivyo hivyo. Unajifanya umekuwa sana Davis wewe.
Hey Baba, umeniumba nikutumikie kwenye kizazi hiki kimejaa matatizo. We John, wewe John.
Tulia wewe.
Hapo kwa siku hizi wapo hawa. Ah, John. Ah, napenda sana.
Mr. Torres vipi?
Ah, niambie mkubwa.
Safi bwana.
Vipi upo?
Naona piga piga zinaendelea.
Ah, mwanangu kama kawaida, mwanangu maisha tunajituma. Upo?
Da.
Nipe habari
Nipo bwana.
za siku.
Safi.
Ah, mwanangu umependeza. Siku hizi mambo yako sio mabaya.
Kawaida bwana.
Sio mabaya.
Asante bwana.
Niambie.
Sasa ndugu yangu message yangu umeiona ile.
Swadakta, message yako nilipata. Ila sasa nikawa sijakuelewa vizuri. Una safari ya kwenda hapo? Unataka kwenda kijijini?
Nataka Afrika Kusini yani.
Eh?
Afrika Kusini.
South Africa.
Eh.
Umekosa kazi? Wangu wangu sumbua sumbua, umekosa kazi.
Ndugu, sina kutafuta maisha bwana.
Wewe nani kwambia kule South Africa watu wanatafuta maisha? Alafu vijana siku hizi mkikaa tu mitaani South Africa, mmekosa kufanya kazi eh? Hamna kazi za kufanya.
Sasa ndugu utanisaidia au unanipa maneno tu?
Ngoja nikwambie.
Eh?
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Mimi siwezi nikatoa hela yangu nikakupa wewe South Africa. Sawa? South Africa wote mnajifanyia mnaenda South Africa, mwisho mnaenda kuwa nini, mnaenda kuwa nini mateja, mnaenda kuwa wezi. Ndio maana Tanzania sasa tunasifika kwa kupiga nani Tanganyika jeki. Mimi siwezi nikakupa hela yangu uende South wakati kuna watu kibao wanahitaji msaada wangu. Ah bwana, huna cha kuongea bwana.
Sorry. Sorry. Sorry.
Nini?
Wewe ndo rafiki yangu bwana, eh?
Sikiliza Jordan, wewe sawa rafiki yangu, lakini siwezi kukupa hela uende South Africa. Mimi nitoe hela yangu uende South Africa na mtaji wangu. Si bwana niongezee nikapata watoto yatima tu. Wana shida kibao, watu wamekaa pale mibabani, nichukue hela zangu mimi nikawape kidogo, Mungu anaweza kunisikiliza na mimi duka likazidi.
Nakusikiliza kwa sababu nilikuwa nataka nitoke na wewe ndo unakuja.
Kaka, mimi nimekuja, nilikuwa na shida kidogo.
Shida gani?
Nilikuwa na shida na hela.
Umeshaanza hivyo deliver, kwa sababu wewe siku zote unapokuwa una shida ndio unakuja hapa. Lakini kama huna shida hatuna mawasiliano hata na simu.
Sio hivyo kaka, tatizo kazi zinakuwa zimenibana, kwa hiyo nakosa hata muda wa kuja huku.
Haya, hiyo hela shilingi ngapi unaitaka?
Kama 600,000 hivi. Na biashara nataka nifanye.
600,000? Biashara gani unataka kuifanya?
Kaka, mimi nataka nifungue saluni ya kike. Lakini baadhi ya vitu nimeshanunua nunua na kama bra za kukaushia na nani na vitu vingine vidogo vidogo nimeshanunua. Kwa hiyo nilikuwa nataka hiyo niongezee kwa ajili ya kununua ile dryer la steaming na kulipia pale flame.
Aha. Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba na kazi basi.
Sina maana ya kwamba naacha kazi. Isipokuwa tu nataka niwe najiongezea kipato. Kazi nafanya na biashara nafanya.
Sasa nitakapokupa hizo pesa, kweli unaweza ukazidhibiti? Kwa sababu mtu kama hujawahi kushika hela namna hiyo, siku uje kuishika unapata kichaa. Vipi wewe?
Sasa kaka, hiyo kejeli ama kitu gani jamani? Na mimi tunakwambia nataka kuongezea sasa 600,000 tu jamani.
600,000 sio hela nyingi na wala sio hela ndogo kwa sezi shika kwa mara moja. Sawa. Hiyo hela tatizo.
Kwa hiyo tegemee.
Ya, tunatoka. Imo kwenye gari. Nitakupa kwenye gari wakati nakusindikiza, imo kwenye gari.
Kweli?
Eh.
Ndio maana nakupendaga. Siamini.
Mtoto wa kike shida hapo matatizo.
Sasa kaka, mimi nisipohangaika nafikiri mwisho wake.
Ah, wale usio na wasiwasi, umesema.
Karibu ndani. Yeye ndo nataka nifagie fagie hivyo ndo wageni mnaingia.
Jordan nimemkuta.
Jordan. Jordan yuko busy siku hizi. Yuko busy sana. Katoka asubuhi, hajarudi mpaka sasa hivi.
Yuko busy na maana kapata kazi ama?
Kazi hiyo kazi gani amepata bila kuniambia? Mwanangu. Ah. Umuona ubize huo?
Washo.
Marhaba.
Jordan, mambo? Jordan. Jordan. Jordan, sio unaenda wapi jamani? Nathamini sana kitu unachotaka kufanya na ndio maana unaniona niko hapa.
Ndio nakusikiza, unatakaje? Unatakaje?
Jordan, nimekuletea ile pesa uliyokuwa unaitaka.
Ah, wewe acha basi haya.
Masiala nini?
Kweli?
Jordan, sipendi kukukwaza hata kidogo.
Naam.
Nilikuahidi nitakuletea. Unafurahi kuisikia hela.
Sasa nitafanyaje mpenzi wangu?
Tabia yako mbaya Jordan, sijapenda. Sasa kwa nini ulikuwa unaondoka jamani?
Sasa naamini ndoto zangu zimekamilika mpenzi wangu.
Umepewa? Unaanza kusema ndoto wakati sijakupa.
Ah, mna.
Ah, jamani, jamani, usifanye hivyo bwana.
Nini? Nitakuwa sikupi na mimi nikasirike niondoke basi.
Ah, usifanye hivyo bwana. Mimi hata nipige goti mimi. Hata nipige goti.
Piga magoti kama unaweza. Ah. Sikiza Jordan. Pesa hii hapa nakupa.
Nachelewa bwana.
Naomba ufanye kile ambacho unataka kukifanya. Usifanye mchezo na pesa.
Hilo usifanye, usijali yani. Hilo usijali.
Wewe sema nisijali alafu unanidanganya.
Kweli nakwambia. Uniamini mimi?
Sio kwamba sikuamini. Nakuamini sana. Tena nakuamini, lakini nakupa tu ushauri. Unajua nikwambia nini? Shetani wa pesa ni mbaya. Naweza nikakupa mawazo yako yakabadilika kabisa ukafanya kitu tofauti na ulichoniambia.
Hamna, usijali. Usijali.
Unafurahi umeangalia lakini yaani shosti. Nimekuweka.
Usijali mwana.
Kuna kazi nilikuwa namalizia hapo, si unajua? Nilikuwa naosha vyombo kidogo.
No mama nyumbani.
Mama nyumbani tunajua leo sijaenda. Na hiyo style yako ya nywele. Hebu nione. Style gani? Maana hata kwa Jackie sijaiona. Sasa hutaki? Niambie.
Shoga yangu. Nasikia sasa hivi unatoa hela, unapata unafanya biashara. Unaniacha mimi shoga yangu. Bado nipe mimi nifanye biashara unapata wengine.
Jamani Neema, mimi nimempa nani hela afanye biashara? Hamna. Mimi najua hiyo sababu ya Jordan. Ushalipata hela. Kuna pesa tu kidogo nilichukua nikampa Jordan afanye biashara. Kaniambia mpenzi wangu sio nina shida na hela, nataka kufanya biashara. Nikachukua nikampa. Yashakufikia.
Natamani kumuona ushemeji mwenyewe, sijui Mwarabu, sijui Msomali, hata sielewi. Anamzidi wa kwangu.
Wakoko aingie akasome.
Mjipange sana.
Nijipange nini?
Wewe na Jordan wako.
Huyo wakoko yeye aingie kwa kwangu. Wangu wa
Wewe tutapigana. Wewe.
nenda kwa tupigane kwa sababu gani?
Shoga yangu mimi acha niondoke. Kuna sehemu naenda hapo. Acha ni.
Lakini faster jamani namna hiyo.
Mwambie hapa lazima nihangaike.
Ndio wote basi.
Ushaanza.
Nipe ofa Neema. Ah.
Baadaye.
Poa bwana, bye. Haya.
I hear the flowers kinda crying loud, the breeze is sounding sad. Oh no, tell me when
Mama. Vipi? Umefika muda mrefu? Neema. Mbona umekaa mbali bwana, njoo huku. Njoo basi. Pole. Naona umechoka mpaka jasho. Huyu ndo mwanamume alinifanya niwe chizi. Nikafungua pochi yangu. Nikatoa pesa nikampa akafanye maisha. Mr. Jordan. Nampenda sana mpenzi wangu.
Umemaliza?
Nimekutambulisha lakini sioni unaongea, sioni unamsalimia vipi?
Nilikuwa nasubiri mshikane shikane kwanza. Jordan amejitungia mwenyewe. Kwa kichwa chana nao. Hivi muda wote umenitoa pale, umenileta hapa, umekuja kunitambulisha huyu mtu. Tuachane na hayo. Jordan. Mbona mwanaume ndani na wewe? Kabisa, ninakwambia ukweli. Huyu mwanaume haendani na wewe. Ana mbele, hana nyuma. Haendani hata na wewe. Mwanamke mzuri kama wewe. Una shape, unaweza kutembea na mbilikimu kama huyu? Yaani kunitoa hapo kote, nimekaa hapo nimestarehe na kuja kunitambulisha mwenda wazimu.
Mtu mwenyewe juu kunyoa, juu kunyoa ndevu, mweusi, ajui hata kuoga, bado ananuka maziwa. Wewe vipi? Hai, msije kuona jamani. Unanitia aibu shoga yangu.
Maneno gani hayo unaongea? Ni nini iko anaongea hapa? Sikiliza nikwambie. Awe mfupi, awe mrefu, awe ananyoa hanyoi, ndio chaguo langu mimi. Nampenda sana Jordan. Umesikia? Neema, kama unaona hapa hapa kufai, naomba uende.
Yaani ninavyoendelea kukaa hapa nihisi kama kichefuchefu. Acha niende.
Ni vizuri tu ungeondoka. Tena naomba usirudi tena hapa.
Nimetoka huko ili mimi nije kurelax hapa. Vitu gani sasa tunafanyiana hivi?
Nisikilize mimi Jordan, achana naye yule. Jordan, sasa usiondoke. Nisikilize basi nikwambie.
There are many ways to do it right. Hold my hand, turn around and see.
Mama. Yaani hujasahau tu kupika yani. Kitamu hichi.
Hujui kwamba mwanangu ukikua, unavyoendelea kukua ndo una ujuzi unaongezeka eh?
Penda.
Wafikiri ninavyozeeka ndo ujuzi unaisha. Ndo ujuzi unaongezeka hivyo.
Tamu kweli yani. Mimi nimekipenda sana.
Kitamu tu kwa sababu unapenda maharage, sema hivyo tu.
Yeah, unajua kwamba mimi napenda maharage. Lakini mama, mimi kuna jambo nataka nikwambie.
Jambo gani?
Sasa umefika wakati inabidi mimi niondoke nyumbani na kwenda kutafuta maisha bora zaidi ya haya.
Eh?
Mama.
Unaenda kuyatafuta wapi hayo maisha?
Mama, nataka niende Afrika Kusini.
Kumbe ndo maana nakuona siku hizi uko bize sana sana. Unataka kwenda South kufanya nini? Umechoka kukaa na mimi? Kuna kitu nimekukosea mwanangu?
Mama. Mama.
Maneno gani hayo unaniambia mwanangu? Umechoka kukaa na mimi, unataka uende South uniache mimi peke yangu hapa? Maisha gani unataka kuyapata makubwa zaidi huko? Kwani hapa da hatuishi? Tunapoishi uridhike? Si tunakula chakula siki hapa. Kingine unachotaka ni nini? Turidhike na tulichonacho mwanangu. Hebu ridhika mwanangu, acha tamaa ya maisha.
Mama.
Uniache mimi peke yangu hapa ndani ya nyumba? Peke yangu. Hujui kwamba mimi nakutegemea wewe Jordan?
Ndiyo mama. Lakini mimi naamini kuondoka kwangu hapa ndo mafanikio yangu.
Ishia hapo hapo. Sitaki upuzi wako mimi.
Mama bwana.
Yaani sitaki kusikia tena maneno yako ya kipumbavu hayo.
Mama, ni ombi tu.
Ombi gani? Ombi gani la kuondoka hapa ndani ya nyumba? Tunakaa hapa hapa mimi na wewe. Chochote kidogo kikubwa tutashirikiana mwanangu.
Yeah.
Hujui kwamba nakutegemea wewe mimi? Maneno gani haya? Jordan. Jordan. Jordan mwanangu, njoo basi mwanangu tule chakula. Yaani unaniachia chakula unakimbia unaenda unafunga mlango jamani mwanangu. Sababu Saudi. Hapana mwanangu, nisamee. Nisamee niliyoyasema hayo. Mimi sina ukali mkubwa zaidi yako, ila ninachotaka tukae pamoja mwanangu. Wewe ni lulu kwangu Jordan, babako kaniachia mtoto mwenyewe mmoja jamani. Jordan baba, njoo. Nadhani unanisikia mwanangu, usinifanyie hivyo. Hebu njoo Jordan jamani. Njoo mwanangu tule chakula.
Halo baby.
Mambo.
Poa, inakuwaje?
Poa, vipi?
Ishi mzima.
Safi, hujalala mpaka sasa hivi jamani.
Na furaha kweli mpenzi wangu kwa sababu umenifanyia kitu ambacho sikutarajia kabisa katika maisha yangu.
Amna Jordan, ni kawaida tu. Nisipokusaidia sasa nitamsaidia nani mpenzi wangu?
Ni kweli kawaida kwako, lakini kwangu mimi sio kawaida mpenzi wangu.
Nilifanya vile kwa sababu nimeona kitu ulichoniambia ni cha maana basi.
Nahisi kama vile ni bahati pekee yani katika maisha kumpata mwanamke ambaye ananijali.
Mimi nipo kitandani sasa hizi.
Davis, sisi nikwambia kumletea mgeni maji jamani. Kama ujeuri Mungu akujalie, acha nipe mwenyewe.
Eti mdogo wangu, kwa nini unakuwa mjeuri kiasi hicho? Eh? Fikiria huyu ni dada yako. Eh? Sasa ukiwa jeuri kiasi hicho, eh? We ni mdogo, yule ni mkubwa. Kama hivi umekaa hapo, unachukua daftari lako unasoma nini?
Yaani vipi tu na yeye?
Eh? Lakini sasa muda wote unakaa kwenye TV, sio hivyo, sio issue.
Kusoma na kwenye macho yanauma.
Anakwambiaje? Yeye kusoma kwake sio issue, ila game na kuangalia movie hivyo ndio anachojielewa.
Sasa game itamsaidia nini? Maisha ya sasa hivi game itamsaidia nini?
Wewe
Jitahidi, jitahidi mdogo wangu usome.
nishaongea mwenzako mpaka nimechoka.
Tegea tu wakija wageni, mbona nisema humu ndani?
Sio hivyo mdogo wangu, nasimaanishi kwamba sikupendi Davis, ila tu tabia yako sio nzuri.
Mbona kaka hayuko hivyo lakini?
Poa na kweli. Alice ushaikuona naye?
Halo?
Shikamoo mama.
Jordan.
Jordan amefanya nini tena?
Jordan kaumizwa vibaya sana, yuko hospitali. Kaumizwa. Sijui ni nani mwanangu, kaumizwa vibaya mno. Kimbia uende hospitali na wewe. Mwanangu, hebu usiniulize maneno mengi, nakwambia Jordan kaumizwa na kapigwa vibaya, yuko hoi hospitali huko, alikuwa anaenda South nasikia.
Sauti alikuwa anataka kwenda kufanya nini?
Sijajua hata mimi nimepigiwa simu sasa hivi nikaona nikujulishe mwanangu.
Jordan ameumia. Yaani anasema tu kapigwa sijui na watu, alikuwa anataka kwenda South. South. Alafu unajua mimi Jordan nisaidia, ananichosha. Ananichosha Janet.
Sio hivyo rafiki yangu.
Pole kaka. Umepata tatizo gani?
Nianguka kidogo.
Kifua kinauma?
Tumbo.
Tumbo linauma. Miguu? Ah, usijali, utapona. Mungu atakusaidia. Sasa hivi tutakuja kukuhudumia na utapona, utarudi nyumbani, usiwe na wasiwasi.
Naendeleaje sasa hivi? Naendelea vizuri. Vipi kichwa sasa hivi hakiumi?
Kinauma mbali.
Mm.
Sema pua.
Nayo inauma. Pole, utapona. Mungu atakusaidia, utapona kakaangu.
Asante.
Usijali, bado muda kidogo tu tutakuja tena kukupa dawa, maumivu yatatulia.
Nitashukuru.
Pole sana, utapona.
Jordan, kwa nini umenidanganya? Kwa nini umenidanganya Jordan? Mapenzi yangu yote kwako kumbe ni bure. Jordan, kukupenda kote kule, kila unachotaka mpenzi wangu nakupa. Nimediriki hadi kumdanganya kakaangu, amenipa pesa nimekuletea wewe. Kumbe wewe ni muongo. Jordan, una mapenzi ya uongo. Jordan, wewe ni shetani, tena shetani wa mguu mmoja Jordan.
Dada, dada. Vipi? Mbona piga kelele hapo hospitalini na unajua kabisa kuna wagonjwa wamelala hapa?
Dada, haturuhusiwi kupiga kelele hapo hospitali, wagonjwa wanazidiwa sana, sawa eh?
Tena kuna wagonjwa wa moyo wapo hapa.
Jordan, nakutakia safari njema huko uendako. Usisahau kumsalimia Madiba.
Mwanangu vipi? Umekuwaje baba?
Na
Nimekuacha salama hapa, nimeenda kwa dokta. Sasa hivi unalia. Unalia nini mwanangu, umekuwaje? Niambie basi Jordan, jamani, mama yako unanijua ninavyoteseka juu yako. Jordan mwanangu, Jordan. Utaongeza maumivu ya kichwa Jordan unavulia hivyo. Hebu nyamaza, jikaze, wewe ni mwanaume jamani. Jordan mwanangu.
Jordan, Jordan, umefanya nini sasa? Mbona mnanidanganya mimi hela ya watu? Sasa mimi nini? Kwa nini mnanidanganya Jordan? Kwa nini? Hela za watu nitaongea mimi mwenyewe mimi jamani. Jordan wewe. Mbona mama kunifanyia hivi? Kwa nini lakini? Mbona kila niambia tu ukweli? Hebu kwa kweli. Nisamehe kakaangu, nisamehe.
Wewe, nini? Nini unapiga makelele ndani? Sasa hivi nakuuliza kinachokufanya upige makelele kama mtu uliyefiwa ni kitu gani? Nani amefariki? Kumbe unapiga makelele nini?
Naomba nisamehe kaka.
Nikusamehe kuhusu nini? Hebu niambie. Kwa nini unarudi tu unakuja unapiga makelele maana yake nini? Hebu sogea hapa, sogea. Sogea hapa. Niambie kinachokufanya mpaka upige makelele unalia ni kitu gani?
Kaka, naomba nisamehe.
Umepata simu ya kifo?
Hamna.
Kumbe
Ile hela ulionipa kakaangu.
umeibiwa.
Hapana, sijaibiwa.
Kumbe sasa kinachokuuliza kitu gani?
Kuna mtu nilimpa akafanyia biashara. Mimi nilikudanganya kwamba naenda kufanyia biashara, kumbe sio.
Kwa hiyo huyo mtu ulimpa kivipi? Umemkopesha au huyo mtu ulimpa mnafanya wote biashara?
Ni mpenzi wangu aliniambia anaenda kufanyia biashara, kumbe ananitoroka anaenda Sauzi.
Ni?
Alisema anaenda kufanya biashara, kumbe anataka kutoroka kwenda Sauzi.
Kwa hiyo umechukua hela yangu mimi kwenda kuhonga, wakati wenzao wanawake wataka kuhongwa wao, wewe unakwenda kuhongwa. Hivi unafikiri mimi ni kitipa cha mshahara?
Hapana.
Au unafikiri kwamba mimi hizi pesa zina sura babangu?
Hapana.
Wewe. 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 Unaweza kuchukua yangu kwenda kuhonga wewe? Wewe unaweza kuchukua yangu kwenda kuhonga? Unaweza kuchukua yangu kwenda kuhonga? Wewe unaweza kuchukua yangu kwenda kuhonga? Unaweza kuchukua yangu kwenda kuhonga? Unaweza kuchukua yangu kwenda kuhonga? Unaweza kuchukua hela yangu kwenda kuhonga? Wewe unafikiri hela nimeokota? Mbavu unakwenda wewe nikufanye nini? Nikufanye nini? Ngoja nikufanye nini wewe? Nikufanye nini? Niambie nikufanye nini? Mbavu wewe. Unachukua hela yangu unakwenda kuhonga Oliva. Sasa si bora hata hela yangu ningepiga kwa watoto yatima ambao hawana baba, hawana mama, mimi ningepata msamaha kwa Mungu. Unajua hela nimepata nini?
Naomba kaka.
Alafu una adabu.
Naomba.
600,000 unaweza kumpa mwanamume
Sirudi tena kakaangu. Sirudi tena mimi. Naomba kaka.
hivi? Nataka nikuulize swali moja tu unijibu. Naomba unijibu swali moja. Ukinijibu hilo swali, ukinijibu sawa sawa, nitakuacha ulivyo. Lakini usipolijibu sawa sawa, nitakuua. Unanielewa wewe? Nakuuliza, unanielewa? Wewe hebu nijibu.
Nakuelewa kaka.
Swali linakuja la kwanza. Ulishawahi kuona wapi kaburi la mtu aliyekufa eti kwa sababu hajafanya mapenzi siku nyingi? Ushakuliona na kaburi?
Sijawahi.
Swali la pili. Ulishawahi kumuona wapi Mtu anatoka Mbagala anakwenda aidha Mburahati wa Manzese kwenda kumwona ndugu yake anaumwa, eti ugonjwa gani? Hajafanya mapenzi siku nyingi.
Sijawahi.
La tatu, ulishawahi kumwona mtu ameenda kwa dokta hospitali anaumwa, dokta anamuuliza unaumwa nini? Anasema ugonjwa wangu mimi sijafanya mapenzi siku nyingi.
Hapana.
Kwa hiyo maana yake ni kujiendekeza, ni Mimi na wewe, yani leo ninachotaka Godiva, leo lazima nikuue mpumbavu.
Kaka nisamehe basi.
Una adabu.
Kaka nisamehe.
Nikufanye nini? Nikufanye nini? Nikufanye nini Godeva?
Naomba nisamehe kaka.
Nikufanye nini?
Naomba nisamehe.
Una adabu. Wewe nitakuchinja. Nyonga na nitakuchinja utumie mguu. Sasa sikiliza nikwambie. Sikiliza nikwambie. Sikiliza nikwambie. Wewe sikiliza nikwambie. Sikiliza nikwambie.
Nakusikiliza kaka.
Toa mkono, toa mkono. Sikiliza nikwambie. Kuanzia sasa ninachozungumza ni kwamba nyumba pale unapokaa nitakufukuza ukakae kwa huyo malaya mwenzio, malaya mbwa. Halafu majukumu yote nitakuwa namtimizia Davis, hutopata hata senti 5.
Kaka, naomba usifanye hivyo.
Na kuanzia hivi sasa hiki chumba nilikuwekea wewe kwa sababu unapochelewa kazini nyumbani kwako mbali unakuja kulala hapa, marufuku. Nikikuona umekanyaga ndani ya eneo hili nitakukatakata kama ambavyo mtu anavyoweza kumpunywa kuku manyoya akamtenganisha viungo, kichwa, shingo, mgongo, gungunyo, bungubungu.
Yangu.
Mwanangu hiyo ngumi au ndo hela.
Unajua, sikiliza nikwambie, unajua watu wengi wanatamani kutembelea magari, kula, kutembea na mademu wazuri, lakini maisha hapa hapa Bongo yanahitaji kujituma sana.
Umeona? Bwana mimi hapa hapa kwa bibi mshikaji wangu hapa hapa, umesikia?
Ni kweli unachosema.
Mimi siendi wapi wala wapi, hapa matembele, mchicha, kisamvu, ugali wa muhogo.
Sikiliza, sikiliza. Vijana wengi wanadhania maisha eti good life mbele tu.
Lakini twende, unaweza kukabwa ndugu yangu. Mimi siwezi kwenda kwa mbele nikafanya nini?
Pesa. Ah, sasa mimi mbele ngafanya yeye eti niende mabondeni sijui Ulaya.
Shaona mwanangu. Wewe kama maisha yenyewe ni kwenda kwa Madiba baba. Yaani uoga wako ndo maskini wako yani.
Ila mwanangu ulinifanyia roho mbaya eh.
Wewe si umekuwa na mtoto wa kishua ndo maana afu hizi harakati kama nige moto. Kama umezingua hivi afu mimi nikaona umejaa nini? Tie moto.
Kwani kuja njia hapa.
Kwa hiyo kaza.
Mwanangu hapo haina mbaya, ngoja achukue upepo.
Ndio unazingua.
Kama inaona haifuki kabisa.
Shaona.
Mwanangu nawasha mwaka.
Mwanangu kumbe hata kwa Madiba umefika.
Upepo. Mimi nimefika pale kati sema ile design kama watu waliletaga usda hivi nini afu mimi nikageuka.
Eh.
Nisema niligeuka soka kama vile makusudi.
Ah.
Si unajua? Sema yani mwanangu kama yani unataka kweli kufanya kazi na sisi. Unatakiwa ukaze yani, ushaona? Ukaze kweli kweli, tena usifanye masiala.
Mimi mwanangu aminia yani.
Sababu mimi unaniona mimi nina roho mbaya wewe. Wewe unaona sura yenyewe.
Nakuona mwanangu.
Mimi nina roho mbaya kishenzi.
Nakuona yani. Yani mimi nakuona.
Na ndio maana sija kuangalia kwa oga.
Kweli. Au nakumbuka tukio lako la siku kama unifahamu hivi mitama mingi nini nini. Roho iliniuma mwanangu. Unajua nikaanza kumind.
Ile bado. Ile bado. Alafu yani unajua yani kama mimi hapa mimi ishu zangu nyingi sana napiga mbali.
Ya?
Ushaona mimi napiga mbali.
Oya, ila huyu mwambie unasikia? Huyu mwambie kabisa wakishadaga kule unasikia?
Ushaona mimi napiga mbali ni game moto mwanangu.
Poa poa. Hapo mwanangu kinaishia hicho.
Oya.
Kinaishia hicho.
Hiki mwanangu.
Oya. Hawa wakishadaga kule kiuno inatazalao tuna michongo wenyewe hapa.
Ushaona zingua.
Ukaenda kula kiuno inatazalao kijiweni hapa. So ukienda kule yani aminia ndio hivyo na vijana wanakuwa washikaji unatukumbuka vile vile.
Hamna, wewe nikifika kule mimi aminia mwanangu yani. Mimi nakwambia aminia mwanangu yani.
Aminia wapi mwanangu, yani sawa sawa kumfundisha wadogo yani.
Ah.
Hamna mwanangu unajua?
Unaleta jeuri huyo.
Huyu kama kweli ana kazi na sisi yani anaweza kuingia katika crew yako. Huyu mbona anatoka? Kwa sababu watoto wadogo wadogo wote mtaani sisi tunawaangalia tu.
Kalelewa kwa mama wewe sana huyo hapa toki huyo mwanangu huyo.
Huyo mwanangu kitu kimoja ujue mimi mwenyewe natamani, yani nimetamani kichizi yani kwa sababu nimetamani vitu kama hivi kuja kwenu hapa. Mimi naamini lazima nifike kwa Madiba yani.
Barida mwanangu, wewe kama vipi unakaza.
Ila unajua nini?
Misha inakuja unapiga. Yaani wewe ukileta itikadi za uoga unajikuta unafanyaje? Unapotea, afu unajikuta watu unakusalandisha.
Baba. Baba.
Sababu kama mimi hapo ukileta masiara kwenye kazi na kupoteza unajua.
Umeona eh?
Ah, mwanangu.
Mimi South nishaenda nisharudi yani, sikwambii yani sikufichi.
Aha.
Dogo anatuzingua huyo
Acha.
Yaani ukifika pale kwa mshikaji Soweto pale na mwanangu anaitwa nani Kanyana, umeona?
hapo huyo bwana.
Afu ukifika katikati kule kuna dogo moja na mtaalamu so.
Sikiliza mwanangu. Udogo anazingua, ndogo hawezi kazi wala nini, unaona mnaomba madili ya bure, dogo hawezi kitu huyo mwanangu.
Umesikia dogo nani dogo Nyasu, wewe utamuelewa. Mimi si ndo kamanda yako hapa kitengo.
Oya.
Wewe unanielewa.
Mimi nishamuona mtoto wa mama huyo hapo, hawezi chochote huyo hapo.
Wewe mwanangu mtoto wa mama nani wewe mwanangu wewe nkaushie mwanangu, nkaushie.
Mwanangu usimvunje moyo mwanzo, mwache aende.
Oya.
Unaona, wewe usimvunje nguvu, mwache aende akafight.
Mimi nakwambiaje ili mali wewe umenigia michongo hapo kwamba pale Soweto kuna mshikaji wako.
Mimi na maisha
Mimi na mimi nikitoka zangu hapa. Mimi pale lazima nifike nipige mambo nini?
Wewe ukifika wewe sikiliza, ukishafika Soweto pale yani kwa
Mkubwa. Wewe mama wewe. Sogea. Sogea, sogea, sogea. Sogea bwana.
Sasa nini?
Sogea, sogea hapo. Hebu naomba. No. Toa. Ah. Toa hii kitu. Mke wangu ana hivi. Toa, toa, toa. Changamka. Bado shanga hizi wewe. Changamka bwana. Ah, nenda nenda. Nenda. Njoo, njoo, njoo. Njoo. Ah, pinduka. Pinduka. Tole changamka bwana mama. Wewe njoo, njoo, njoo. Bisha. Sogea, sogea, sogea. Sogea.
Nisamehe mwanangu, nisamehe.
Ah, tole cheni.
Nini?
Cheni.
Shika baba.
Nini kwa nini? Salama, nyimbo moja nzuri sana na nyingine. Sogea, sogea. Hujui? Nyimbo moja sema nguvu ya maskini mtaji wake mwenyewe. Nataka nini? Changamka.
Unajua masikini
Changamka. Changamka, nyanyuka, nyanyuka. Sasa niambie unacheza kidogo.
Baba nisamehe, nisamehe babangu.
Imba, nyanyuka nyanyuka.
Nisamehe mwanangu.
Mama, mwaga mavi sasa hivi hapa.
Mwanangu sishakupa basi nisamehe tena. Hauna hii.
Potea, potea, potea. Potea. Potea.
Mwizi! Mwizi! Jamani mwizi! Mwizi jamani! Mwizi! Usiniambie. Wow. Je. Hawezi kuwa serious wewe. Nakwambia kamtambulisha girlfriend wake basi watu tumebaki midomo wazi. Wewe acha nakwambia, yani ndio nisubiri usitoke, usiende, subiri kwanza nije nikwambie. Ndio hivyo, ndio kitu ambacho kila mtu akufikiria. Yaani mimi nijua labda atamtambulisha Cinderella sijui. Jamani mwizi!
Ai. Ya, sikia sasa. Ah, kwani imefanikiwa?
kama ishu yenyewe kwenda kwa Madiba, mimi nitafanya juu chini mpaka nikutoe mwanangu, usiogopa yani.
Mida ya saa 5. Mimi nitatimba.
Haina mbaya mwanangu, mimi nakutegemea jembe langu yani. Nafanya kila kitu naamini kwamba hakiwezi kushindikana kwa.
Nguo zile zile mimi natimba mwanangu, wewe usikonde.
Ngoja ngoja. Sasa nakwambiaje? Hii ndio practical yako. Ukiharibu kuzingua, umeshanielewa?
Mwanangu aminia, aminia, aminia.
Unafanya kitu cha ukweli.
Nitakuwa na drive. Yeah. Oh, wait, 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 subiri kwanza kidogo. Wewe. Vipi? Mwanangu, mbona zimekaa nini? Yep. Eh. Wa, mwa tuheshimiane.
Oya, toa basi jezi pelo bwana.
Ongea naye sana, toa
Na nikikopia hii hapa.
Toa, toa.
Hii ndio nguvu kazi inahitajika bwana.
Ah. La la la. Na hapa baba.
Changamka.
Toa kwani mimi mwanangu.
Ya bwana. Changamka bwana. Lete.
Jiwa.
Uchelewesha muda, angalia mwanangu.
Lete bwana wewe. Sasa nini bwana? Hai. Toa bwana.
Mimi ndo maana nakubali.
Angalia muda mwanangu.
Sasa nitafua saa ngapi?
Unapoteza muda bwana wewe. Eh, ndio uvue.
Baba, serikali ingewaajiri. Sasa.
Toa. Lete shati.
Angalia muda bwana.
Vipi?
Safi ndugu, no?
Mama, mchele sema kilo eh? Kilo 50? Ah, na sabuni.
Mambo bwana?
Okay. Niambie.
Safi bwana.
Fresh. Mwanangu, ni wewe au?
Vipi bwana?
Una la kuchumpa, la kumpalama, eh? Niambie Jordan. Maisha yako yanaenda vipi sasa hivi ndugu yangu?
Nashukuru Mungu salama.
Unamshukuru Mungu salama kabisa. Unafurahia kabisa maisha unaoishi sasa hivi, si ndio?
Kwani naishije?
Wewe ni rafiki yangu. Wewe mimi naye ni kama ndugu. Sawa? Hata mama anafahamu, rafiki wetu mama anafahamu, sawa? Lakini unapofikia wewe sipo. Mimi sipendi unapofikia huko, sijapenda.
Nafikia wapi rafiki yangu?
Jordan, siku hizi umefikia hatua unaona kaba. Kabisa unakaba, mtu wa panga, mtu wa kiume. Yaani umeshindwa kufanya kazi zote na umefikia hatua hiyo, si ndio? Maisha gani unataka? Eh? Angalia utaishia jela.
Angalia usio kaenda wewe ukaniacha mimi uraiani, unasikia?
Mimi niende Segerea kwa sababu gani?
Ndio nakwambia hivyo. Maana kila kitu gani yaani kila kitu kukutana nawe habari zako ndio hizo.
Niende
Yaani umenitapa ili umradi mimi unifedheshe.
angalia maisha wewe ulikuwa unavaa hivi wewe. Angalia sasa hivi unavyovaa. Hem, simama nikuone, simama, simama. Cheki cheki mwanangu, cheki wewe. Eh, la kuchumpa ili hapa wewe mwanangu kiatu wewe hivi umeanza kuvaa lini? Wewe ulikuwa unavaa kabisa unaheshimika mtaani nini?
Umesikia? Wewe unaletea michongo sio bwana.
Sikiliza nikwambie, ngoja ndugu yangu.
Ah, wewe mtoto wa kiume mwenzangu unaletea michongo sio bwana, vipi bwana wewe?
Subiri, calm down.
Ah, mambo gani haya bwana unaletea bwana?
Sikiza, shuka kwanza nikwambie. Ngoja basi Jordan.
Haya.
Njoo bwana nikwambie.
Ah, achana na mimi bwana.
Jordan, huko ulipofikia sipo. Mimi nakwambia kweli hata mama yako nitamwambia. Mwangalie viatu kama mgambo. Maisha utajua mwenyewe kwanza na utafia huko. Kwanza mimi hata kwenye msiba wako sijikuzika kwa sababu unanitia hasira. Nikwambia vitu vya kweli utakuelewa. Na utakufa. Utakufa nakwambia. Ala.
Oya Tombo.
Oya.
Da, kijana wako leo kapiga kazi nzuri kishenzi, yani nimekubali.
Endelea kumfundisha mwanangu, atajaweza huyo kidogo.
Sema nini? Sema nini, natakiwa kazi kwa sababu nataka kwenda kwa Madiba, ushaona. Mimi nishaenda sana, nisharudi, nishaenda. Umeona, naelewa michongo yangu.
Mwanangu ameka hilo wala usijali. Kumbuka kama uko na kamanda sasa.
Mimi nakuelewa sasa hivi, nishaanza kuelewa.
Yaani
Sema ishu natakiwa ukaze kwa sababu kuna mishi kama tu kesho kuna mjinga anajilengesha, ushaona.
Piga kazi na issue kibao dogo, umeona?
Hiyo dili nipe mimi.
Utaweza?
Ah, wewe aminia mimi.
Wewe amtasha, unajua mimi sipendi hela nyingi,
Wewe mpaka hivi sasa mimi uniamini mwanangu?
mimi nakuaminia. Sema mwenyewe utaota uki mbwela, mimi nakukata miguu.
Umeona dogo? Yaani jitahidi, kazi ipo kibao yani. Mimi mwenyewe na michongo kibao yani ya kupiga zege yani. Kama vipi? Piga kazi na utatoka.
Wala usijali yani.
Sema mtoto Tombo huyo hapa naye alikuwa baridi kama wewe hapo.
Ah, uiseme anifikia huyu.
Ah, wewe si nimekukubali, umenitulizia yule mwana nini afu kajana atakupiga keuka mfinya hivi. Ah, fresh kabisa.
Huyo dogo toa maneno utafanya kanga yapo hayo, acha dharau wewe.
Unaita ukike sasa wapo.
Basi ndugu zimeisha, kama mwambie dogo ana select dharau, dogo ana dharau huyo. Tumfundisheni huyo.
Sasa mwenetu huyo hapa tunamkubali, tunataka tumseti ili ya mambo ende, mambo yetu yaende fresh, ushaona.
Mwambie
Kesho kuna mchongo nishasema mwana anafanya kazi. Unaona itakuja kuzabu za kumunani kama vile mimi mind.
Sikiliza sasa nakupa issue, umeona? Mwambia ni mademu asikose, yani issue mademu, anaona mademu afanya kwa la gelege, umeona?
Leo
wewe tulia mwanangu. Mimi niaminie si kuruta wala sio MP mimi sasa hivi.
Baridi mwanangu, kazi ndio hiyo
Kama jenerali
huyu anakaza, mimi namuelewa sasa hivi anakaza, yani ana cha ukuche.
yani, umeona? Kaza
Cha ukuche mwanangu, cha ukuche. Tonema pale na msanii.
Huo wangu washaji
Sio yako tena hiyo.
Mama. Mama. Mama.
Hey. Jordan. Njoo. Ulikuwa wapi mpaka saa hizi mwanangu?
Ulikuwa wapi mama kwangu?
Jordan. Mwanangu, nasikia harufu ya pombe.
Hamna mama.
Sio pombe hiyo. Unapoongea tu nasikia harufu ya pombe. Na si pombe tu, hata harufu ya bangi unayo wewe. Uongo kweli?
Mama hamna.
Hamna eh?
Mimi
Hiyo tabia ulioianza Jordan. Sijakufundisha hivyo mimi hata siku moja. Sijakufundisha tabia mbaya kama hiyo. Babako akifufuka kwa mfano, babako anafufuka anakukuta umeshaniharibikia hivi.
mama, maneno gani haya?
Sura yangu nitaiweka wapi?
Mama, maneno gani kuniambia?
Jordan, unanitia aibu mwanangu. Jordan, unanitia aibu. Mwanangu, mbona unanimaliza nguvu mamako?
Mama, baada kuniambia maneno yenye mazuri.
Unarudi usiku. Leo ndo umeanza tabia gani?
Mama, ilikuwa ni bahati mbaya kurudi.
Aha, bahati mbaya eh?
Mama.
Bahati mbaya.
Ndio.
Unajua maisha haya?
Najua na kwamba
Dunia tambara bovu Jordan. Usicheze na dunia hii. Ninayokuwa nakwambia mimi kila siku uyazingatie Jordan. Sasa hivi unaharibika wewe na makundi. Makundi yatakusaidia nini? Nilishakukataza makundi. Yaani Jordan, nimekukataza makundi.
mama nisamehe.
Lakini hutaki kunisikiliza. Unaona ulikofikia. Utaishia jela nakwambia.
Mama, baada kuniambia dua nzuri.
Utaishia jela Jordan, nakwambia kama umeanza mambo hayo. Haya, endelea.
Mama, yaani baada kuniombea dua nzuri wewe unanijela jela. Mwanangu vipi mwanangu? Mwanangu mita yangu wewe vipi wewe?
Vipi bwana wewe? Uende uone sitapita mwanangu, cheki mitaa yote ya kwangu.
Mwanangu angalia tunafanya vitu gani mwanangu bwana?
Sasa polisi.
Wewe vipi wewe? Lazima nifike kwa Madiba na huyu ndo mkombozi wangu. Lazima nifike. Wewe, mimi naombi kwako bwana. Ukiwa kama mamangu na mimi utanisikiliza na utanikubalia kwa sababu hutaki mimi niteseke.
Baba ndio. Teseke tena mwanangu. Mwanangu mwenyewe mmoja. Hapana.
Mama mimi hata tuuze nyumba bwana.
Hebu niambie.
Hata tuuze nyumba.
Haya tena mengine.
Kama vipi ndakisha hatia nyumba?
Kuuza nyumba limetoka wapi?
Ndakisha hatia nyumba hiyo mimi nitafute dalali nipige mambo.
Ai, ai. Hati ya nyumba kwamba nikupe?
Ndakishe mimi nifanye mambo.
Uiweke wewe. Kudakisha ndo maneno gani tena haya yanakuja ni kudakisha hati kama nani wewe?
Mama ushaanza michongo yako sasa. Mimi nimekwambia nimeeleweka bwana.
Jordan.
Yametoka wapi tena hayo mawazo ulionayo sasa hivi mwanangu?
Mawazo wapi wewe hujui safari yangu mimi ya kwenda kwa Madiba au nani South Africa wewe hujui? Wewe hujui?
Ah.
Ah.
Tafuta kitu kingine ukauze na si hii nyumba.
Sasa nikijifanya kati nyumba ipo hii.
Na nisingeijenga hii nyumba na babako wewe ungeuza nini unachotaka kuuza?
Ningetafuta shughuli nyingine ya kufanya.
Basi kaitafute hiyo hiyo njia hiyo.
Mimi nataka hii hapa sasa nyumba si ipo.
Kaitafute hiyo njia nyingine ukauze.
Nyumba ipo. Sasa mimi nakwambiaje? Mimi natoka hapa nikirudi mimi na dalali. Hizo ndo habari moja.
Thubutu, thubutu uone.
Ndio nakwambia ndio hiyo hapa. Ndio nakwambia hii, nakwambia mimi ninaporudi hapa, naponiona mimi na dalali.
Usiniambie maneno ya namna hiyo Jordan. Na ninakwambia nyumba haiuzwi. Haiuzwi nyumba. Kafanya hivyo.
Nafanya.
Leo ndo mwisho wako leo.
Ndio nakwambia ndio mimi nakufanya.
Kukaa humu ndani ya nyumba. Basi bora nikae peke yangu mimi kuliko kuhangaika na wewe.
Nakwambia.
Mtoto unanivuruga akili kila siku unakuja na hili kesho hili. Sitaki na maneno yako mimi, nishachoka mimi. Nishachoka kabisa.
Kwangu usijali wala nini, hakuna mtu ambaye atakukomesha.
Nyumba kama unavyoona, nyumba ndani iko safi kabisa, nyumba inapendeza kila kitu.
Hapana huku tena pia huku kuna mabanda ya kuku, kuna ndizi, yani zote hizi yani hakuna mtu atakayekusumbua. Hizo zote mali zangu.
Yaani
Yani chochote ambacho tutakukifanya hapa. Kwangu mimi.
basi najua mimi sinaga shaka mimi.
Nyumba kubwa bwana.
Mimi kiamua kiuza kitu kunauza kitu.
Yaani hii bwana hii hata usijali hakuna mtu atakayekusumbua. Hapo mimi nikikuuzia tu nimekuuzia. Au sio?
Sasa hizo
Eh? Unafanya nini?
Sio bwana. Hii nyumba ndio kwangu. Umeelewa? Hakuna mtu atakayekuchanganya hapa. Sawa?
ongea na mimi sasa tumalize na yeye ya nini? Sasa bosi, leta tumalize.
Na usikize leo. Umeona? Vyumba vyake vikubwa ndani humu nini?
Jordan, unataka kufanya nini?
Mama gani nikwambia nini?
Yaani unataka kuuza nyumba ndio hapa umewaleta watu hapa.
Hilo mama dalali ndio ndio mnunuzi. Wewe nikwambia nini juzi? Nikwambia nini juzi?
Baba, nyumba haiuzwi.
Wewe mama.
Naomba muondoke hapa. Hii nyumba ni ya kwangu mimi, nimeijenga na mume wangu.
Mama, hiyo mama, hiyo michongo gani unaletea mamangu? Mama bwana, oya, wasikizeni nikwambie.
Naombeni muondoke. Hii nyumba haiuzwi.
Mimi ndo mwenye nyumba.
Nani kawadanganya?
Mimi ndo mwenye nyumba. Mama.
Jordan, hebu ondoka huko.
Mama usilete michongo kama hiyo bwana.
Ondoka huko. Nyumba hii wewe
Mama usilete michongo kama hiyo. Unaletea michongo gani sasa? Bwana, oya.
hebu ondokeni.
Ah, kama hivyo basi bwana, nyumba yenyewe imeshajaia.
Ondokeni.
Mama unapotezea wateja mamangu.
Jordan, hebu nenda ndani huko.
Hii nyumba kwangu mimi bwana, nani mimi?
Hebu nenda ndani.
Huyu baba mama.
Hebu nendeni.
Mama unafanya vitu gani?
Naomba.
Mama, wateja bwana, mama unanifukuzia. Mama unafanya vitu gani mamangu? Mama unachanganya mamangu bwana.
Mtoto gani huyu?
Unafanya vitu gani sasa? Mama. Bi mkubwa. Bi mkubwa. Bi mkubwa. Bi mkubwa. Mimi nakuja dalali mpaka hapa nini wewe unafanya mambo sio bwana.
Tena ndio nilikuwa nakutaka. Nilikuwa nakutaka. Yaani kitendo gani umefanya hiki?
Nifanye kitu gani mama?
Mpaka majirani wote wameshajua.
Nyumba kwako hii mama. Nyumba kwako hii. Nyumba kwako mamangu hii. Hii nyumba kaniachia babangu mimi.
Jordan mwanangu, Jordan unataka kuniua.
Ndio mimi mwanao, lakini mama umenichanganya. Dalali hatanifikiriaje sasa mimi?
Jordan unataka kuniua mwanangu.
Mimi atanifikiriaje?
Mbona hivi jamani?
Ah, mama unifanya vitu ambavyo mimi sikuvitarajia bwana.
Hebu ngoja nikuulize.
Eh.
Ulitaka kuuza nyumba sisi twende wapi?
Wewe mama, mimi hujui kama mimi natakiwa niende wapi?
Ehe, wewe unaenda South.
Eh? Sasa mimi hela nitapata wapi?
Sawa, si ndio? Tafuta hela kwa njia yako yoyote unayotaka.
Hela mimi nitapata wapi?
Sio nyumba. Nyumba usiiguse hii.
Mama, hii nyumba ya kwangu mimi, kwa hiyo haki zote nitakiwa niwe nazo mimi. Nataka haki ya kuuza nitakiwa niuze mimi, sio wewe.
Hebu usinikoromee Jordan, usinikoromee mwanangu, nimekuzaa mwenyewe.
Akuzaa sio tatizo, hata ungechelewa mimi ningekuzaa tu.
Jordan.
Ndio, hata mimi ningekuzaa. Mama, hii nyumba mimi ya kwangu mimi, kwa hiyo sasa kuichanganya. Kama kunizaa sio sababu bwana. Kwani unizuie? Kwani unizuie mimi? Eh? Kwani unizuie mimi? Hayo mambo mimi sitaki bwana. Mimi nataka hati ya nyumba hapa. Ni hivyo hivyo mimi usinichanganye kabisa yani hapa. Michongo gani sasa? Mama. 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 Ah. Mama. Ah, mama. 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 Ah. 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 Mama, ah, mama. Ah.
Mwana vipi?
Ah, safi, habari yenu?
Mambo?
Mambo vipi kaka?
Ah, safi. Naona umetulia tulia kwa busy na simu.
Za siku.
Unajua na chat.
Yeah. Bro, samahani bwana. Huyu mtu unamfahamu? Ushamuona labda ni tai?
Huyu simfahamu kabisa.
Mfahamu kabisa?
Ah, simfahamu.
Okay, poa.
Poa poa.
Panado vipi?
Ah, afande.
Panado.
Niambie.
Ah, safi vipi hali kaka?
Safi, mambo vipi?
Ah, fresh kabisa.
Lete habari Panado.
Kwa kweli kazi yangu nimefanikiwa.
We.
Umefanikiwa?
Haswa. Kila mtaka cha uvunguni shari uinue kitanda.
Ni lazima ainame.
Sio kuinama bwana.
Haya, umempatia wapi mwenzetu anayetusumbua?
Huyu jamaa nimefahamu hadi mazingira anayoishi. Kuna bibi moja anaitwa Nyambale hapo mbele. Ana kibanda chake Ndipo ndo anapoishi yule jamaa.
Hapa hapa.
Sio mbali sana kwa hapo mbele. Unaona? Tunaweza kuelekea sasa hivi na sasa hivi hapa ninaposema ni yupo.
We, twende. Twende, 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 twende.
Tusipoteze muda bwana.
Ah, twende.
Tusipoteze muda mtoto.
Ah, vipi kazi?
Mtoto. Yaani nimemwona dada mmoja hivi na mkaka hivi wamenipa mpaka picha yako.
Acha masiara.
Kweli.
Pole sana kaka. Pole sana. Silia.
Hivyo nitaka niuze nyumba. Pia imesababisha kifo hata cha mama yangu. Inabidi sana. Hivyo ndo natusumbua tu.
Yule mtu mimi.
Ndio umetusumbua kipindi chote hicho.
Amka.
Simama.
Sio nalialia, nalialia.
Juu. Twende. Twende.
Wewe shika bumu.